Zoezi la uandikishaji wapiga kura kuchagua viongozi wa serikali za mitaa limeanza rasmi leo mkoani Mwanza. Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella akiwa ameambatana na vyombo mbalimbali vya habari amepita katika vituo kadhaa wilayani Ilemela kukagua na kujionea jinsi ya zoezi hilo linavyoenenda. Kituo cha kwanza ni PPF Kiseke ambako ndiko kata ya nyumbani kwa Mheshimiwa Mongella, na yeye akatumia fursa hiyo kujiandikisha.
Zoezi hili limeanza vizuri leo asubuhi, pamoja na kujua kwamba wewe utakuja kujiandikisha kwenye kituo hiki leo rasmi, lakini tayari nimeshatembelea kwenye baadhi ya vituo kama Kiseke, mtaa wa Kiseke, kituo kipo pale ofisi ya afisa mtendaji Kabambo, ambacho kituo kipo kwenye eneo la wazi la Frank One, Isenga, Juhudi shule ya msingi, na hapo nimeshuhudia uandikishaji unaendelea vizuri. Tuliendelea kutoa maelekezo kwamba sheria zile ambazo zimeelekezwa na kanuni ambazo walipitishwa watendaji zizingatiwe. Tumekusudia kila mahali wapiga kura waandikishwe kwa idadi ambayo inatokana na wale wenye umri wenye sifa ya kupiga kura, kwa maana miaka 18 na kuendelea, kufuatia idadi ambayo ipo kwenye mtaa. Hiyo tuliona itakuwa ni mwongozo wetu mzuri sana kujitathmini kila siku. Zoezi litafanyika kwa siku 7. Tukifanya tathmini ya kila siku, manake itatuambia kwamba mwishoni tutakamilisha uandikishaji wa idadi ambayo ilikuwa imelengwa. Na ninaamini hivi kwamba kama hizi siku za mwanzo zitaakisi trend pengine kutokwenda vizuri, itakuwa nafasi yetu nzuri sana kufuatilia na kufanya uhamasishaji zaidi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika kata yetu, kata ya Kiseke ambayo ina vituo 8, ambapo kila mtaa una kituo kimoja. Vituo vyote vimefunguliwa kwa wakati saa 2 kamili asubuhi na wahudumu, watoa huduma, maaro mitaa pamoja na waandikishaji wamefika kwa wakati, na kila kituo tayari kimeshakwisha anza kuandikisha orodha daftari la wapiga kura. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie tunajitahidi kuhamasisha kwa kila mtaa kwa njia ya pembe na kwa njia ya gari, ambapo aro jimbo atafanya uhamasishaji kwa njia ya gari ili watu wengi wahamasike na kujiandikisha na kupata idadi ambayo tumeikusudia kwa kata ya Kiseke na kwa manispaa Ilemela kwa ujumla. Naitwa Helen Mcharo, aro kata ya Kiseke.
Binafsi nimekuja kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura kwenye kituo hiki cha Kiseke polisi hapa ambako ndio eneo ninaloishi. Lakini kubwa ni kwamba tuko na timu ya mkoa na timu ya manispaa ya Ilemela, lakini tutaenda vile vile na jiji la Mwanza kuhakiki na kutizama zoezi la uandikishaji limeanza vipi. Kama mnavyojua, Mheshimiwa Rais yuko kwenye ziara nyanda za juu kusini. Ametoka Songwe, ameenda Katavi, ameenda Rukwa, ameenda Katavi. Na kama tumefuatilia, amekuwa kila wakati akihamasisha watu kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa tarehe 24 Novemba. Na sisi kama viongozi tuna wajibu wa kuhamasisha wananchi. Mnajua kwenye mkoa wetu wiki nzima iliyopita halmashauri zetu na viongozi wa wilaya wamekuwa wakipita maeneo mbalimbali kuhamasisha, lakini maelekezo tuliyopeana ni kwamba wote tutoke tuhamasishe viongozi wa kijamii, viongozi wa madhehebu, viongozi wa kisiasa na sisi tulioko kwenye mfumo wa serikali kuhamasisha wananchi kutumia haki yao ya kisheria na kikatiba ili kuweza kupata nafasi ya kuchagua viongozi wanaowafaa kwa ajili ya kusukuma maendeleo. Kwa hiyo mimi nirudie tena kusema kama mkuu wa mkoa, tumuunge mkono rais kwenye mchakato wa maendeleo kwa kujiandikisha kuwa wapiga kura ili tuweze kupata hiyo sifa ya msingi ambayo itatuwezesha tarehe 24 Novemba kupiga kura. Na sisi muda wote tutautumia kuhamasisha wananchi wetu. Tunategemea wananchi takriban 1,666,100 wajiandikishe kwenye mkoa mzima wa Mwanza kuwa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo wanahabari, ni waombe tutumie fursa hii Kuhamasisha wananchi wetu, kwa sababu na nyinyi mna nafasi muhimu sana kwenye zoezi hili.
Pia ametembelea vituo vya mtaa wa Bujingwa na mtaa wa Buswelu A.
Kwa jina naitwa James Wanchara, ni mwandikishaji katika kituo cha Bujingwa. Mpaka sasa hivi nimeshaandikisha watu 116. Kazi inaenda vizuri.
Na mkoa wa wananchi ukoje?
Wanaitikia, naona mwanzo si mbaya, wamejitahidi.
Naitwa Anastasia Daudi Samuel, nimetokea Buswelu A. Nimeipata kwenye magari ya matangazo na nimehamasika kuja kujiandikisha ili nichague kiongozi bora.
Naitwa Dennis Jackson Shimba na ni mkazi wa Buswelu A. Nimekuja leo kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura, zoezi la kumchagua mwenyekiti wa serikali za mitaa, kwa sababu nafikiri ni haki yangu kikatiba na natakiwa kufanya hivyo. Ningewahamasisha tu na wananchi wenzangu watumie haki yao ya kuja kujiandikisha, kwa sababu tofauti na hivyo hawataweza kumchagua kiongozi ambaye ni bora.
Naitwa Samson Ernest Kipingili, ni mkazi wa mtaa wa Buswelu A, umri wangu ni miaka 45. Nimekuja kujiandikisha kwenye kitabu au kwenye daftari la kuchagua mwenyekiti wa mtaa, sababu ni haki yangu kupiga kura. Zoezi mimi nimefurahia, halijachukua muda mrefu kwa sababu nimefika kama takriban dakika 2 nikawa nimemaliza. Nimefurahia na zoezi linaendelea vizuri.
Mwalimu Boniface Msananga Makomba. Hiki ni kituo kinachoitwa kituo cha shule ya msingi Buswelu. Zoezi linaendelea vizuri. Sema kama nafikiri la asubuhi watu walikuwa hawajahamasika sana, lakini sasa hivi mida kama ya saa 6, saa 5 watu wameongezeka na mpaka hivi sasa na watu 180.
Kwa majina naitwa Serafina Frederick. Zoezi linaenda vizuri, halina usumbufu wowote.